Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Ninaanza kusoma. Idha shamsu kuwirat, pindi jua litakapokunjwa kunjwa. Idha shamsu kuwirat, pindi jua litakapokunjwa kunjwa, kunjwa kunjwa. Idha jumia jirmu shams wa dhahaba dawuha fa ulqiyat fi an-nar. Wa idha an-nujumu nkadarat, na pindi nyota zitakapopukutika. Wa idha an-nujumu nkadarat, yani intatharat, waqa'at wa intatharat, na pindi nyota zitakapopukutika, pukutika pukutika zote. Wa idha aljibalu suyirat, na pindi majabali yatakapoendeshwa kwa kasi. Wa idha aljibalu suyirat, na pindi majabali yatakapoendeshwa kwa kasi. Wa idha alisharu utilat, na pindi ngamia wenye mimba watakapoachwa. Annuqul hawamil allati balaghat ash-shahra al-ashira min hamliha, nao ni wale ngamia wenye mimba ambao washafikia mwezi wa 10 katika mimba yake. Wa hiya anfasu amwalihim, na ndio mali iliyo nzuri zaidi katika mali zao. Qad ahmalaha ahluha, watawaacha watawatupa watu wake. Watarakuha min hawli almawqif, na watawaacha kwa sababu ya kishindo na uzito wa mawqifu ya kiyama. Wa al-isharu ni ngamia wenye mimba. Wa idha al-isharu utilat, na pindi ngamia wenye mimba watakapoachwa. Wa idha alwuhushu, na pindi wanyama wa mwituni, hushirat, watakapokusanywa. Wa idha alwuhushu, na pindi wanyama wa mwituni, alhayawanatu albarriya allati lam ta'nas bil insan jumi'at ma'ahu wazala ma bainahuma min istihash bisababi hawli almawqif. Hata simba atakuwa yuko pamoja na watu, wala na yeye pia anakuwa amepatwa na mfadhaiko siku ya kiyama, wala shughuliki na mtu. Wa idha alwuhush, na pindi wanyama wa mituni, hushirat, watakapokusanywa. Wa idha albiharu sujirat, na pindi bahari zitakapowashwa moto, moja katika tafsiri. Au na pindi bahari zitakapofufurika, fadhat bihi thumma uqidat, zitafufurika kisha ziwashwe moto. Fadhahaba ma fiha min alma, yakaondoka yaliyomo ndani yake katika maji. Wa idha albiharu sujirat, na pindi bahari zitakapowashwa moto. Wa idha nufusu zuwijat, na pindi nafsi zitakapokutanishwa, wema na wema, waovu na waovu. Kauli hii ndio chaguo la Imam, ndio ikhtiyari ya Imam Ibn Jarir al-Tabari, na kupasishwa na Imam Ibn Kathir kama ilivyokuja kwenye tafsiri yake rahimahullahu ta'ala. Lakini pia kuna watu katika watarjuma na tafsiri kwamba wa idha nufusu zuwijat, na pindi roho zitakapokutanishwa na viwiliwili. Kuna ambao wamepita kwenye tarjama hiyo kwa kutegemea kauli ya Imam Suyuti, wa idha nufusu zuwijat, na pindi roho zitakapokutanishwa na viwiliwili. Kuna watu wametafsiri hivyo kwa kutegemea kauli ya Imam Suyuti, lakini kauli ambayo ina nguvu na ndio ilikuwa ikhtiyari na chaguo la Imam Ibn Jarir at-Tabari Sheikh al-Mufassirin, na ikatiliwa nguvu na kupasishwa na Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala. Wa idha nufusu zuwijat, na pindi nafsi zitakapokutanishwa, na pindi nafsi zitakapokutanishwa, wema na wema, waovu na waovu, watakutanishwa wawe pamoja. Idha al-ashkhas alladhina ya'maluna a'malan mutashabiha yuqranu ba'd bainahum, فيقرن الكافر مع الكافر والمؤمن مع المؤمن واليهودي مع اليهودي والنصراني مع النصراني والمبتدع مع المبتدع وهكذا. Tukusanyishwa kila watu na watu wao, kila watu na watu wao na wenzao. Ulhika kullu insani bishaklihi, kama alivyosema ushuru alladhina zalamu wa azwajuhum, wakusanyeni wale ambao wamedhulumu na wale walio mfano wao. Azwajuhum kwa maana ghurabaahum, ushuru alladhina zalamu wa azwajuhum. Kwa idha nufusu zuwijat, na pindi nafsi zitakapokutanishwa, wema na wema, waovu na waovu. Wa idha almauudatu suilat, na pindi mtoto wa kike aliyezikwa mzima atakapoulizwa, bi ayi dhanbin qutilat, ni kwa kosa gani ameuawa. Idha sala Allahu albinta almadfuna wa hiya ala qaidi alhaya, pindi atakapomuuliza Allah binti aliyezikwa na hali ya kuwa iko hai, mal jarimatu allati fa'alatha, ni kosa gani alilofanya, hatta yadfinaki ahluk, mpaka wakuzike mzima wewe watu wako. Fayaktulunaki bihadha ad-dafn, wakakuua kwa kukuzika. Wa hadha fihi tabkitun liqatiliha wa tahwilun lilmawqif alladhi yus'alu fihi almajni alayhi, fama dhannuka bima yulaqihi aljani lihadhihi aljinayati albash'a. Ile kisa cha kwamba Umar radhiallahu anhu alimzika mtoto wake mzima, ikawa amechimba shimo, mara mchanga ukaingia kwenye ndevu, mtoto yule akawa mfuta baba yake vumbi, lakini Umar hajali, akamzika kwenye shimo. Habari ile ni haikuthibiti, si sawa, haiko. Tuishie wapi? Wa idha almaw'udatu su'ilat, na pindi mtoto wa kike aliyezikwa mzima atakapoulizwa, bi ayi dhanbin qutilat, ni kwa makosa gani ameuawa. Wa idha suhufu nushirat, na pindi madaftari yatakapofunuliwa. Wa idha suhufu nushirat, na pindi madaftari yatakapotawanywa, yatakapofunuliwa, kila mmoja akapewa daftari lake. Nushirat ay futihat.
Liyaqra kullu kitaba a'malihi, ili kila mmoja asome kitabu cha matendo yake. Iqra kitabak, ataambiwa mtu soma kitabu chako. Kafaa binafsika alyawma alayka hasiba. Wa idha as-samaa'u kushitat, na pindi mbingu zitakapoondolewa, nuzi'at as-samaa, mbingu itaondolewa. Kama yunza'u al-jildu min adh-dhabiha, kama vile inavyoondolewa ngozi kwa mnyama aliyechinjwa. Ndio maana ya kashf, mbingu itaondolewa. Sijui kutakuwaje siku hiyo. Wa idha al-jahimu su'irat, na pindi moto wa jahimu utakapochochewa, fazada harruha. Wa idha al-jahimu su'irat, na pindi moto wa jahimu utakapochochewa. Wa idha al-jannatu uzlifat, na pindi pepo itakaposogezwa ikawekwa karibu. Uiddat lilmuttaqin, qurribat wa udniyat. Alimat nafsun ma ahdarat, itajua nafsi ilichokihudhurisha. Alimat nafsun, itajua nafsi ma ahdarat, ilichokihudhurisha. Matukio yote iliyofanya nafsi itayajua. Yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wama amilat min su' tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Al Imran anasema yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, siku ambayo itapata kila nafsi ilichokitenda katika khairi hali ya kuwa ni chenye kuhudhurishwa. Wama amilat min su, na kile ilichokitenda katika uovu. Tawaddu, itatamani nafsi, lau anna bainaha wa bainahu, lau kungelikuwa baina yake nafsi na baina hiyo amal, amadan baida, masafa marefu. Sio amali yangu hii, atamani isiwe yake, kii yake. Kwa hiyo anasema Allah, alimat nafsun, itajua nafsi, ma ahdharat, ilichokihudhurisha. Fala uqsimu bil khunnas, ninaapa kwa nyota zenye kurejea nyuma, zenye kuzama zile. Fala uqsimu bil khunnas, naapa kwa nyota zenye kurejea nyuma. Aljawari alkunnas, zenye kwenda zenye kujificha, nazo nyota saba: jua, mwezi, Zuhra ambayo ni Venus, Almushtari yani Jupiter, Almirikh yani Mars, na Zuhal yani Saturn, na Utarid yani Mercury. Nyota saba zinakwenda zikajificha. Wallayli idha as'as, na usiku unapoingia. Wallayli idha as'as, na usiku unapoingia ni idha aqbal. Wasubhi idha tanaffas, na kwa asubuhi inapopambazuka. Wasubhi idha tanaffas, idha bazagha dawuhu, na asubuhi inapopambazuka. Innahu laqawlu rasulin karim, hakika hii Qur'ani ni kauli ya mjumbe mtukufu, yani Jibril alayhi salatu wassalam, yeye ndiye aliyefikisha. Innahu, hakika hii Qur'ani, la qawlu rasulin karim, ni kauli ya mjumbe mtukufu. Dhi quwwa, mwenye nguvu. Dhi quwwatin inda dhil arshi makinin, mwenye nguvu mbele za Allah mwenye arshi, mwenye hishma. Dhi quwwatin, mwenye nguvu, inda dhil arshi, mbele za mwenye arshi, makinin, mwenye hishma. Jibril sahibu quwwatin adhima wa dhu makanatin wa manzilatin inda Allah, walidha khassahu biwahyi fahuwa aminu as-sama. Muta'in thamma, mwenye kutiiwa. Muta'in thamma, mwenye kutiiwa huko huko anatiiwa, thamma huko. Aminin, muaminifu. Muta'in thamma, mwenye kutiiwa huko. Aminin, muaminifu. Wama sahibukum bimajnun, na hakuwa jamaa yenu ni mwenda wazimu. Muhammad si mwenda wazimu ambaye ameishi na nyinyi 40 ama, ameishi na nyinyi kwa muda mrefu tu. Fala takhfa alaykum daqaiqu ahwalihi ma huwa bimakhbulin wala bimamsusin min aljinni kama tazumun. Walaqad ra'ahu bil ufuqil mubin, na hakika yeye Muhammad alimuona Jibrili kwenye pambizo za mbingu zilizo wazi. Walaqad ra'ahu, na hakika yeye Muhammad alimuona Jibrili bil ufuqil mubin, kwenye pambizo za mbingu zilizo wazi. Walaqad ra'ahu, na hakika yeye Muhammad alimuona Jibrili bil ufuqil mubin, katika pambizo za mbingu zilizo wazi. Uqsimu anna Muhammadan ra'a Jibril ala suratihi almalakiyya fi ufuqi as-sama'i alwadih makana tulu'i shamsi au ghurubiha. Wama huwa, na hakuwa yeye, ala alghaibi, kwa jambo la ghaib, bidhaninin, bibakhili. Laysa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam bakhilun alaykum fima balaghahu min alwahyi fayaktumuhu ankum. Muhammad si bakhili juu yenu katika jambo la wahi akalificha asiwafikishie, hakuwa hivyo Muhammad. Wama huwa, na hakuwa yeye Muhammad, ala alghaibi, kwa jambo la ghaib, bidhaninin, ni bakhili. Wama huwa biqauli shaytani rajim, na haikuwa hii Qur'ani ni kauli ya shaitani aliyekuwa mbali na rahma. Wama huwa, na haikuwa hii Qur'an biqauli shaytani rajim, ni kauli ya shaitani aliyekuwa mbali na rahma. Fa aina tadhhabun, basi mnakwenda wapi? Ma huwa almaslaku alladhi taslukunahu, maslaki gani ambayo nyinyi mnaifuata baada hadha albayan walidah an sidqi alquran. Fa aina tadhhabun, basi mnakwenda wapi?
In huwa illa dhikrun lilalamin, haikuwa hiyo Qur'ani ila ni ukumbusho kwa viumbe. In huwa, haikuwa hiyo Qur'an, illa dhikrun lilalamin, ila ni ukumbusho kwa viumbe. Liman shaa minkum, kwa mwenye kutaka miongoni mwenu, ayastaqim, kunyooka. Liman shaa minkum, kwa anayetaka miongoni mwenu, ayastaqim, kunyooka, basi ashikamane na Qur'an. Wama tashaun, wala hamtataka, illa an yasha Allah, isipokuwa akitaka Allah, rabbul alamin, bwana wa viumbe. Rabbul alamin, bwana wa viumbe. Wama tashauna, na hamtataka, illa an yasha Allah, isipokuwa akitaka Allah, rabbul alamin, bwana wa viumbe. Kwa insha Allah kwenye darasa nyingine tutakuja kusoma suratul Infitar na zinazofuatia baada ya hapo kama al-Mutaffifin, ala hasabi al-hal. Barakallahu fikum. Subhanakallahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.